Nimeona watu wanalialia sana kwenye comments ya posti ya Wema, wanalialia Wema ana miaka 34, haiwezekani. Mimi nilikuwa darasa la 7 namjua Wema. Oh, mimi nilikuwa si shule ngapi namjua Wema anashiriki, hawezi kuwa na miaka 34. Sasa ni hivi, hii ndio mara ya mwisho naongelea issue ya umri wa Wema, kwa sababu nishaongelea before, siongelei tena. Hii ndio mara ya mwisho. Atakaye amini amini, kama hutaki kuamini kunya, utajijua mwenyewe. Ni hivi, siongelei, yani siongelei tena. Ni hivi, nimekutana na Wema 2006. Nimekutana na Wema Slipway 2006. Nimekutana naye yuko form, yani yuko form 4, ndo anamaliza form 4, ndo anaandika mitihani yake ya form 4. Okay? Alikuwa anasoma some international school Mikocheni, sijui academics, sijui academia, sijui nini nini, Mikocheni huko. Anamaliza, yani ndo amemaliza mitihani au ndo anaandika ile mitihani. Mkutana naye Jumapili Slipway. Watoto wa kishua wote, kipindi hiko watoto wa kishua wote wako Slipway. Ndio nilienda pale kwenda kuwawinda watoto wa kishua ili washiriki kwenye show yangu ya Miss Da, Indian Ocean, right? Wema nimekutana naye ana miaka 15, right? Yani ndio mwaka ambao anaingiza miaka 16, lakini kwa sababu nilikutana naye around I think June hivi, July, she was still 15 na miaka 15, okay? Tumempenda mtoto, nimempenda, nimechanganyikiwa, naomba ushiriki umisi, naomba ushiriki umisi, nimehangaika kwao sana. Mamake, hakuna kitu mamake alikuwa hataki kama Wema kuingia kwenye maisha ya ustaa. Mamake alikuwa ananiambia sitaki mtoto wangu awe kwenye midomo ya watu. Sitaki hayo mambo ya mamisi, mtoto ni mdogo. Kwa nini mnadhani nilihangaika sana Wema kushiriki umisi? Nilihangaika sana kwao kwa sababu alikuwa under age. Mama yake ndo achukua, yani ananiambia mtoto is under age, siwezi kumwachia aende kwenye macho ya watu. Nilikuwa nashinda kwa kina Wema pale Kijitonyama. Nilikuwa nashinda pale. Yani nikitoka kwa kina Wema, yani ni kwamba nakimbia chuo kwenye kipindi. Nikitoka kipindi nipo kwa kina Wema ili mamake anizoee, anitrust. Yani nilikuwa nakaa pale, naweza kaa pale breakfast, lunch, dinner nakula kwa kina Wema. Yani nakimbia chuo narudi nashinda pale ili kwao wanizoee, wanitrust. Maana kwao kwanza walikuwa hawana dhiki. Yani baba yake yuko vizuri, kwao hawana dhiki ya umisi. Yani hata nikiwaambia atashinda gari, wananiambia gari, no, she'll be fine. Atapata hiyo gari hapa nyumbani. Kwa hiyo yani, lakini Wema mwenyewe she wanted to do it. Yani alikuwa ana ile anataka kufanya. It took a lot. It took a lot kwa mama yake yani. Ile. Yani mpaka nikampromise mama yake, mimi nitamtekea huyo mtoto. Nipe huyo mtoto. Nitamtekea, hatoingia kwenye maskendo, hatakuwa kwenye midomo ya watu, atashiriki tu umisi, yani mtoto wako ni Miss Tanzania hivyo yani. Unaona? Kwa it took muda mrefu mpaka mamake akanitrust, akaniambia okay Mange, nakupa mtoto. Nakupa mtoto wangu, kamwangalie. Yani sitaki awe kwenye midomo ya watu, sitaki awe kwenye maskendo, sitaki. Yani mamake mkali kishenzi. Okay? Mind you, nikiwaambia huyu mtoto alikuwa kwao ni yani she was under age, naomba yani mnielewe. Mnavyomuona Wema anaongea hivyo kibaby baby, Wema ndio maisha yaliyokulia kwao. Mimi huyu mtoto nilipokuwa nashinda kwao, huyu mtoto anaongea kama mtoto, she's 15. Mimi mwenyewe naogopa, nasema hivi huyu ataweza kwenda kusimama pale juu akaongea? Anaongea hivyo hivyo kwao, mama, kwao anaitwa kimami hivyo mnamuona anaitwa sijui anaita watu sijui chimama sijui chinini, ndio kwao alikuwa anaitwa huyo chimama sijui. Yani Wema ananyweshwa dawa na mamake, she's 15, anaumwa, ananyweshwa dawa hivi, analishwa na mamake. Yani alikuwa kitinda mimba wa hivyo. Yani msimuone hivyo anavodekeza watoto, sijui chimami sijui chimama sijui chinini chinini, ndio kwao alivyolelewa hivyo. Okay? So mimi mwenyewe nilikuwa naogopa huyu mtoto ataweza mambo ya umisi huyu, eh? Kwao ndo hivi. Basi baada ya mama yake sasa kukubali Wema ashiriki, tukaja kwenye challenge ya pili sasa. Challenge ya pili, mtoto yuko under age. She's 15. Haruhusiwi kushiriki umisi. Ikabidi sasa tuanze kupiga akili, mimi na mwandaaji wa Miss Kinondoni yule anaitwa Yusuf Boy George, akuwaga ndo mwandaaji wa Miss Kinondoni yule, ambaye sasa ndio bosi wangu sasa mimi, sababu mimi nilikuwa nafanya kitongoji, Afu akitoka kwenye kitongoji changu ndo anaenda kushiriki Miss Kinondoni. Kwa hiyo mimi nikamfuata yule bosi wangu. Nikamwambia mtoto tunaye, mkali Miss Tanzania tunaye. Tatizo hawezi kushiriki. Mtoto mdogo huyu. Tunawafichaje wale kule Miss Tanzania wasijue? Kina Lundenga wasijue huyu mtoto. Boyoji naye kumuona mtoto anasema da, mtoto Miss Tanzania huyu. Lazima twende naye. Tunafanyaje? Sitaki kuongea mengi, maana mambo mengine ni illegal, alafu utakuja baadaye yani video umefanya ile video Mange mwenyewe ashakufanya hivi video, kaongea kwenye video. So I'm not gonna talk much. All I can tell you is this. Mimi na Boy George ndio tulicheza mchezo wote. Tukaambia mamake Wema, wewe tulia. Huyu atakuwa illegal, atakuwa legal kushiriki huyu. Mimi na Boy George mwandaaji wa Miss Kinondoni ndio tukacheza Rita, tukacheza kule uhamiaji, ikatoka birth certificate Wema Sepetu is 18. Ikatoka cheti cha kuzaliwa Wema Sepetu is 18. Tumecheza hizo zote, bado tukabaki na challenge moja, shule. Baada ya Wema sasa kushiriki ile Miss Indian Ocean kule shuleni, sasa siana shuleni kule documents za shule zinaonyesha mtoto ndio na 15 aingiza 16 yule shule, yani wakawa contact wazazi wa Wema. Hey, mbona huyu anashiriki hii kitu inataka mtu wa 18, how? Kwa hiyo shule tukasema hawa shule wataharibu, maana wale shule wangeweza kuja kuongea huku. Ikabidi tukacheza na dili shule. Yani tulihangaika yule mtoto kuwa 18 years old. So ninapoambia Wema is 34, naombeni mnielewe. Wema ndio Miss mshiriki wa umisi pekee nchi ya Tanzania ambaye alifeki age kuiongeza ili ashiriki. Wengine wote huwa wana fake age kuipunguza ili washiriki. Huyu alifeki. Na baada ya pale alihangaika. Baada ya pale, baada ya Miss Tanzania, Wema ilibidi aendelee ku celebrate birthday ya umri mkubwa every year. Unaona? Mark anasemaje? For over, I think over 10 years alibidi aendelee kucelebrate ule umri. Ni pale alipofika ambapo ule mwaka upofika kwamba a celebrate miaka 30 na huku anajijua bado yuko 27, 28, ndio Wema alipogoma kucelebrate 30 years. Ndio alipoanza sasa kutaka kucelebrate age yake ya ukweli. Ndio Watanzania walipoanza kumuona huyu dem jao. Unaona? Watanzania ndio hapo walipoanza kuchanganyikiwa. Maana sasa Wema hataki tena kusema 30, 30 na wakati mimi sio 30. Pale ndio alipogoma kucelebrate ile birthday ya 30, akaanza akarudisha nyuma. Ndio watu walipoanza kumwataka. Kama mnakumbuka, mimi mara kwanza nawaambieni age ya Wema nilikuwa hata siongei naye. Ndio kipindi yuko na Bashite. Siongei naye hata siku naye vizuri, lakini still niwaambieni ukweli, huyu mtoto ni mdogo. Yeah, she is. Wema kapishana na King'ang'a about 2 years. King'ang'a pia nilikosea. I think niliwaambieni anaingiza between 33 and 34. Nilikosea. King'ang'a this year anaingiza 32 years old. Yeah, anaingiza 32 years old. Unaona? Kwa hiyo King'ang'a na Wema wamepishana about 2.5 years. Wema kamzidi King'ang'a about 2.5 years. Yani hivyo yani Wema ndio star, yani mmoja wa mastar wa TZ ambao ni wadogo. Wengine wote wazee au 40 au kina auntie wote 40, 40 something. Wema is 34. Au wengine wote wazee. Wema is 34 years old. We kama hutaki kanyi. Wengine wameng'ang'ania nilivyokuwa la saba. Kwa la saba ndio nini? Tanzania kwa miaka ya nyuma darasa la saba kuna watu walikuwa na miaka 18, 17. So wewe kuwa la saba haina nini? Mimi mwenyewe personally school nilisoma na huyo mtoto alikuwa anaitwa Cheche. Tuko la saba, he was 18. Sasa labda na yeye ndo type zile, kwenu huko mmecheleweshwa shule, uko la mzee la saba sasa hivi. Mimi nilikuwa la saba. Usituambie nilikuwa la saba. Wewe sema mimi wakati niko la saba nilikuwa na miaka 17 ndo namjua Wema. Hapo tutakuelewa. So useme tu la saba. La saba what? Siku hizi ndo watoto la saba bado wadogo. Sio kipindi kile bwana. Na kama hutaki Wema ndio age yake, we kunya. Ndio hivyo.